Hapa aliuliza akasema, naitwa Ibra mwalimu, mwanajeshi ataenda mbinguni kweli? Mwanajeshi ataenda mbinguni kweli?
Sawa sawa.
Sijui amefanya nini.
Majibu ni ndio, ataenda mbinguni iwapo amemkubali na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akaamini, akabatizwa bila kujali cheo chake, mbinguni anaingia kabisa huyu mwanajeshi. Najua ameuliza swali hili makusudi kabisa kwa habari ya mwanajeshi, kwa sababu wao wamepewa kazi maalum ya kulinda mipaka ya nchi, na vinapotokea vita, basi kule vitani kuna mauaji na mwanajeshi lazima ataua. Wakati mojawapo ya amri 10 za Mungu inakataza kuwa usiue. Sasa hapa ndipo pamemtatiza ndugu yetu Ibra kuwa sasa, je, huyu mwanajeshi ataenda mbinguni kweli? Yani yeye haamini, kwa sababu kuna baadhi ya madhehebu hata utaratibu waumini wao hawawaruhusu kwenda kuapply kazi jeshini. Wakidai kuwa kazi ile ni kazi mbaya, utaenda kule mwende vitani, uende ukauwe watu wakati Biblia imesema usiue. Lakini sasa unashangaa wao tena na wao wanapiga wachawi na maombi, wanaua wachawi. Sasa yule mchawi kwani ni nani? Si naye ni mtu.
Na wanapoomba wanasema Bwana wa majeshi shuka, wajeshi.
Umeona? Yes. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Mimi nataka aweze kujua jambo moja kuwa Biblia imekataza kuua, lakini sio kuua vitani, kwa sababu ile ni kazi kama kazi zingine, na kuna vita vingi sana vinavyotajwa ndani ya Biblia. Mfano vita vya ushindi kutokana na Joshua 1:6, umeona. Alafu kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe kutokana na kitabu cha Samueli wa pili 3:1. Lakini hata mbinguni kwenyewe, mbinguni kwenyewe pia kulikuwa na vita. Yaani wewe ukae raha mustarehe duniani, Mungu mwenyewe ilibidi aingie kupigana vita kutokana na kitabu cha Ufunuo 12:7. Umeona? Kwa hiyo bila shaka vita vinahusisha mauaji na hakuna njia kabisa ya kulizunguka hilo, na ndio ukweli halisi wenyewe kuwa vita vinahusisha mauaji.
Ndio.
Na tunajua kuwa kuua ni dhambi, kama kitabu kile cha Kutoka sasa 20:13 ni amri ile ya Mungu ile kuwa usiue. Lakini amri hiyo ukumbuke kuwa haihusiani na kuuawa kwa adui au kuuawa kwa mpiganaji wa adui wakati wa vita. Ni amri hiyo haihusiani na hivyo. Umeona? Kwanza tunajua kuwa sio mauaji yote wakati wa vita ni dhambi. Kwa sababu kumekuwa na nyakati ambapo Mungu mwenyewe aliamuru vita vipigano, na Mungu akawaambia wana wa Israeli, nendeni mkaimiliki nchi ya ahadi. Sasa ile nchi ya ahadi hawakwenda kuimiliki hivi hivi na nyaraka tu, wameenda jamani, nchi ni yetu hii. Utaulizwa wewe una kichaa. Nchi yenu kivipi? Wewe umekuja hapa, basi ngoja tuingie kupigana. Ile ilihusisha mauaji, na kuna wakati mwingine kama watu hawakuuawa, Mungu alibaini sana hicho kitu. Sasa mimi nimewapa nyinyi mwende mkapigane, mbona hamuwaui wale watu? Kwa nini hamkuwaua? Mfano mmoja wapo ni Samuel. Nabii Samuel alimwambia na mfalme Sauli, nenda kule uko kwenye huo mji uende ukauue Waamaleki wale, ule kwenye nchi ya Amaleki wale.
Ndio.
Alafu ya Sauli ameenda pale amekuta ng'ombe wazuri, akakuta mabinti wazuri, akakuta na mfalme naye ni handsome, akasema basi huyu naye atatufaa, atatupa ushauri fulani fulani. Akamwacha. Amefika huku nabii anakuja anamuuliza, vipi kule imekuwaje? Sasa nimeua kila kitu. Sasa mbona kuna sauti nazisikia huku kwenye masikio yangu? Ambia ni mkondoo nimeona tumtolee Bwana. Na ndo pale sasa unaona dhabihu ni bora kuliko kutii. Kwa nini? Kwa sababu agizo lilikuwa nenda ukauwe. Kwa kama kuua kungekuwa ni kubaya, kumbuka mfalme ni lazima awe ni mwanajeshi. Ile watu wasilisahau. Mfalme yeyote ni sasa hivi tu, kwa sababu tuko kwenye nini, ulimwengu umebadilika, sio kama ule wa zamani. Ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa demokrasia. Kwa hiyo tunachaguana kupitia demokrasia, mnamchagua mtu yeyote na mtu mkimchagua pale, lakini pamoja na kuwa mmemchagua, hata kama hakuwa mwanajeshi, bado huyo rais ndo anakuwa amiri jeshi mkuu.
Ndio.
Umeona kwa nini? Kwa sababu hivyo.
Kwa hiyo hii ilikuwepo tangu kipindi hicho, kuwa Mungu pia unaona aliweka watu wa namna hiyo. Ndio maana unaona Joshua kama mkuu wa jeshi anamuona mtu amesimama mbele yake, anamuuliza upande wa Bwana au upande wa adui?
Mm. Mm.
Anaambia mimi ni amiri jeshi wa Mungu.
Mm.
Kwa maana hiyo. Lakini je, tuseme nini sasa kwa mwanajeshi? Kama kuwa mwanajeshi ingekuwa ni dhambi, tukumbuke kuwa basi Mungu pia asingetumia mifano ya askari ndani ya Biblia katika kuliimarisha kanisa lake.
Mm.
Na mifano hiyo kabisa katika Biblia angetoa mifano mingine kabisa tofauti na ya askari.
Mm.
Kama kuwa askari kungekuwa ni dhambi. Ndio maana unaona mfano Mtume Paulo anaongea kwenye kitabu cha Filemoni.
Mm.
Na naomba tusome hapo kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa pili.
Ndiyo. Mm. Sawa. Filemoni
Filemoni sura ya kwanza mstari wa pili.
kwanza mstari wa 2 inasema hivi: na kwa Afia nduguye, na kwa Arkipo askari mwenzetu, na
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Hapo hapo tu tuishie tu hapo. Kwa Arkipo
Arkipo askari mwenzetu.
askari mwenzetu.
Mm.
Asingetumia mifano ya namna hiyo.
Ndiyo.
Unaona, kama uaskari ungekuwa ni mbaya au mwanajeshi kungekuwa ni kubaya.
Mm.
Au kuna mfano wa Efeso 6:10 pale anasema hatimaye ndugu zangu, labda tungepasoma hapo.
Mm. Mm. Yes.
Yes, sasa tungepasoma tuweze kujua kama kuwa mwanajeshi ni mbaya na mwanajeshi kama haingii mbinguni, Biblia isingetumia mifano ya maaskari.
Mm. Efeso. Mm.
Waefeso 6:10.
Inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Yes. Kwa nguvu zake.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu
Umeona, twaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Ndiyo. Ndiyo.
14 Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
Hiyo sasa ni yani, ameanza kuelezea mfano wa askari wa Kirumi walivyokuaga kweli.
Mm.
Kiunoni kuna nini? Mkanda walikuwa wanavaa hapa kiunoni.
Mm-hmm. Na kuvaa diria haki kifuani.
Hiyo ni kama leo hii tunavyosema bullet proof.
Mm.
Maana ilikuwa ili eneo la juu uwezo ukadhulika, maana kipindi kile hakukuwa na risasi, kipindi kile kulikuwa na mishale na mikuki.
Ndio.
Maana yake sasa kuvaa diria yake kifuani ndo kama leo tunavyosema bullet proof, kikinga risasi ambacho sasa ukivaa hata ukipigwa mshale hauwezi ukapenya.
Mm. Ndio. Mm. Yes.
Ndio.
Ehe, anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Manake ni viatu, leo ni buti zile za askari zile.
Askari, okay.
Ndio.
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani.
Ngao ya imani kipindi kile, maana wao walikuwa na ngao ya kuzuia ile mishale.
Mm-hmm.
Yani mtu anapigana, umewahi kuona kwenye zile movie za zamani zinazoelezea mambo ya zamani, mtu ameshika ngao, yani upanga ukija anatanguliza ile ngao.
Yes. Yeah, ndio. Sawa, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndio.
Tena ipokeeni chepeo ya wokovu.
Chepeo ya wokovu yani ni nini ukawa unavaa kichwani kwa ajili ya kutokuzuia, yani kwa ajili ya kuzuia kama leo hivi helmet vile zilivyo, lakini hasa ukiongelea kwenye vita unaongelea kitu kingine, ndio hiyo.
Mm-hmm. Yes. Mm. Ndiyo. Mm-hmm. Na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi.
Hiyo ni silaha. Yes. Basi tuishie tu hapo.
Mm-hmm. Sawa. Mm.
Manake ndio sasa kama wanajeshi ungekuwa ni mbaya asingetolea mifano ya namna hiyo.
Ndiyo.
Lakini tunakumbuka pia kuna mwanajeshi mmoja alikuwa anaitwa Afande Naaman.
Mm. Ndiyo.
Huyu kama wanajeshi ungekuwa ni mbaya asingeponywa, maana mwanajeshi huyu Biblia inasema kwa mkono wake Mungu aliwapa ushindi mkubwa sana wa Shami. Na kwa sababu mwanajeshi huyu alikuwa sasa ni mkoma, ikabidi aende kwa Nabii Elisha.
Mm. Mm.
Amefika kule kwa Nabii Elisha, asingeponywa, angeambiwa wanajeshi hamwendi mbinguni, kufa huko. Hata usije kwangu huku mimi nikuombee.
Mm. Mm.
Ingekuwa ni mbaya. Lakini pia wanajeshi hawa walipomwendea Yohana Mbatizaji hakuwabagua, bali aliwaambia yawapasayo kuyatenda, kwamba wafikirie toba, watubu, maana ufalme wa Mungu umewajia, na kuwaambia waache yale ambayo yangekuwa ni mabaya.
Mm. Mm.
Kama Kungekuwa na ubaya. Kwa hiyo ni kuwa wanajeshi wataingia mbinguni kabisa kama watakavyoingia mbinguni. Lakini kwa kumalizia, aelewe kuwa hata yeye hapo alipo ni askari wa Bwana. Hapo alipo yeye. Lakini pia Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa majeshi kama ulivyosema pale mwanzo. Na malaika Mikaeli ni mwanajeshi mkuu, yani ni general kwenye jeshi la Mungu. So Mungu anawapenda sana wanajeshi. Na kwa sababu kupitia wao tunapata mifano mizuri ya jeshi la Bwana wetu Yesu Kristo, likiwa na mafield marshal huko ndani, likiwa na magenerals huko ndani, likiwa na makanali huko ndani, likiwa na makapteni huko ndani na vyeo mbalimbali ndani huko, kwa sababu sisi ni jeshi la nani? Ni jeshi la Mungu. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ni mwanajeshi, siku moja namwambia, bwana, twende kanisani. Akasema mimi siwezi kwenda kanisani. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kanisani mnaenda nyinyi raia. Alikuwa ananitania. Nikamuuliza kwa nini? Akasema Biblia inasema Mungu ni Mungu wa majeshi, kwa ni Mungu wetu sisi. Kwa nyinyi raia ndio muende sasa mkamwabudu. Lakini ilikuwa ni utani. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wanajeshi wataenda mbinguni kabisa, kwa sababu yeye ameuliza ni kutokana na hiyo, ingawa swali lake hakuliuliza, akasema tu mwanajeshi ataenda mbinguni kweli? Ndio, ikiwa amemkubali Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yake, mwanajeshi mbinguni anaingia. Yes.
Hiyo imenikumbusha ile historia pia baba alituhadithia enzi za wokovu, watu wengi ambao ni wanajeshi maaskari walikuwa wanaogopa hata kuingia makanisani.
Yes.
Na wengine sasa kama wanavyosema hivyo, wengine pia wana hiyo kuogopa mpaka sasa hivi, lakini kuna jinsi sasa mambo yanabadilika, tunakuwa na huo uelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu wanaua, mtu anaona kabisa haifai.
Ndio.
Lakini kumbe wala na wao wanapaswa kumpokea Yesu Kristo, wanapaswa kuishi kiutakatifu, usafi. Na unajua mwalimu, hakuna mtu mpole kama mwanajeshi.
Ndio. Yes. Yes.
Raia ni msumbufu kuliko yule ambaye anajua hiyo mambo ya kupiga.
Yes. Kwa sababu wamefundishwa discipline jeshini.
Yani, yes, yani ni watu watulivu, wastaarabu, afu wanajua protocol, wanajua kuenenda. Yani watu sio wabishi, wasikivu, wanakusikiliza, yani wanajeshi ni watu wazuri sana.
Sio wabishi. Yes. Yeah, kwa wawe na uhakika kabisa kuwa wanaenda mbinguni. Na ndio maana wanajeshi wengine tunao ambao ni watumishi wa Mungu. Nakuta mtu ni mwanajeshi lakini ni mchungaji na ana huduma, ana kanisa.
Ndio.
Kuna nini moja, video moja ilikuwa ina trend siku za nyuma pale. Kuna mwanajeshi mmoja ni padri lakini ni mwanajeshi. Umeona? Kwa hiyo ni wataingia mbinguni. Na Mungu anawapenda sana wanajeshi kwa sababu kupitia wao tunapata mifano sisi ya askari mwema na askari bora imara anayepigana kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Ndio. Na mafunzo yao na kila kitu, picha kamili.
Yes. Yes.